Jina lake anaitwa Elizabeth Mikali. Huyu ni binti kutokea nchini Kenya ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 33. Kazi yake kubwa anayoifanya ni kucheza mpira wa miguu, ambapo leo hii ameungana na wachezaji wengine kutokea nchini Kenya kwa ajili ya kushiriki kwenye bonanza la waliowahi kucheza katika kipindi cha miaka ya nyuma, kwa maana ya maveteran ambao wanahusisha timu mbalimbali kutoka Tanzania na Kenya ambao wamekutana mkoani Arusha kwa ajili ya kucheza bonanza hilo. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza naye aweze kutueleza uzoefu wake ambao yuko nao kuhusiana na mpira wa miguu, kwa sababu yeye ni miongoni mwa msichana pekee au binti pekee ambaye anacheza kwenye kikosi hiki cha Kenya akiwa na wanaume. Na tunafahamu wa Kenya tayari wameingia Tanzania kwa ajili ya kucheza, na tunaye mwanadada ambaye ni miongoni mwa wadada ambao wanacheza kwenye timu ya wanaume. Dada, mambo vipi?
Poa sana.
Shwari. Unaitwa nani?
Elizabeth Mwikali. Elizabeth Mwikali.
Wewe unacheza timu gani?
Rooftop Sports Club.
Timu hii na wachezaji wangapi?
22.
Labda kwa nini mwanamke ni wewe peke yako kwenye kundi la wanaume?
Si mimi peke yangu, kuna wengine but hawajabadilika, si wote wamebadilika.
Unajisikiaje kucheza na wanaume?
Najisikia sawa, nimezoea.
Sio mara nyingi sana kuona wanawake wakiwa wamechanganyikana na wanaume kwenye kucheza game. Unafikiri hii ni kwa nini?
Naweza sema ni for the love of the game. Ukipenda mpira hakuna mahali huwezi cheza.
Haupati changamoto labda kwa sababu tunafahamu wewe ni mwanamke?
Sasa changamoto labda ile mtu atakuangalia aone au msichana hawezi, lakini wewe kivyako unajua unaweza.
Umecheza kwa muda gani?
Oh, zaidi ya miaka 10.
Miaka 10. Na haujawahi kustop.
Sija stop, ndio inaendelea hapa. Mimi kufunga. Kufunga ni kitambo. Kwa sasa hii mimi ni defender. Kitambo siwezi kumbuka lakini mingi. Nilianza kucheza nikiwa na miaka 9. Na sasa niko na miaka 33. Hakuna kama mchezaji wa kawaida.
Tumeona mamia ya wachezaji kutoka Tanzania pamoja na Kenya, wakiwemo waliowahi kuwa wachezaji wa mpira kipindi cha nyuma, wamefika hapa Arusha kwa ajili ya kucheza mechi, na lengo kubwa ambalo wanalolisema ni kwamba kwanza ni kuwaleta watu pamoja, lakini pia kufurahia pia huduma ambazo zimefanywa na serikali. Nini neno lako, sababu umeanza kwenye ufunguzi lakini pia baadaye utakuja kufunga?
Asante sana. Kama unavyoona tuko katika bonanza la watu wa veterani. Linahusisha nchi mbili, nchi yetu ya Tanzania na nchi ya jirani ya Kenya. Na lengo kubwa la bonanza hili ni kujenga afya zetu ili tuweze kuwa na nguvu za kutumikia serikali yetu katika kufanya kazi, haswa kazi ambazo zinafanyika za ujenzi wa miundombinu, taasisi mbalimbali za kiserikali. Kama unavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imeweka nguvu kubwa katika michezo ili watumishi wa serikali waweze kuwa na nguvu za kufanya kazi, kutekeleza majukumu yao, lakini pia ni sehemu ya burudani. Tunapokutana pamoja hivi, basi tunaongea taasisi mbalimbali za serikali, tunafahamiana, na hii inatusaidia hata kufanya kazi kwa umoja na kuweza kushirikiana na kuendelea kutatua changamoto zilizoko katika majukumu yetu ya kiutendaji. Kwa hiyo hapa nimeambiwa tuna timu kutoka Kenya tatu na tuna timu kutoka Tanzania.
Ndipo tumeanza saa hizi michezo yetu na tunategemea mnamo saa 10, saa 11 jioni tutaweza kuhitimisha michezo hii na tutapata mshindi ambaye atapewa kombe, lakini na zawadi nyingine ambazo zimeandaliwa. Kwa sisi tuendelee kuishukuru serikali kwa kuweza kutupa nafasi ya kushiriki kama watumishi wa umma kwenye michezo, na tuweze kuendelea kujenga afya zetu na tuweze kuendelea kuidumia serikali hii na kuweza kufikia malengo ya serikali katika siku zijazo.
Mimi naitwa King Masese kutoka Rooftop Sports Club. Timu ambayo tunachezea Nairobi, Kenya. Ni timu ya maveteran ile ya kucheza tu, ile ya kutafuta appetite. Tumekuja, huu ni mwaka wetu wa pili na sisi ndio defending champions. Sisi yani ndio tulishinda ili bonanza mwaka uliopita. Kwa hivyo tumekuja tukiwa na matumaini ya hali ya juu kwamba tutaweza ku defend hii kikombe na turudi nayo kule nchini Kenya. Kwanza sisi tuko na wanadada watatu katika kikosi, lakini aliyefanikiwa kuja na sisi leo ni mmoja. Na sisi kwanza, ukiangalia jezi zetu zimeandikwa Climate Champions. Sisi tumekutana kwa madhumuni mawili. Ya kwanza ni mazingara na ya pili ni mental health. Kwa hivyo mental health haina mtu wa kiume, haina mtu wa kike. Vile vile mazingara hayana mtu wa kiume, mtu wa kike. Kwa hivyo sasa ndo manake waona timu yetu ina kina dada na waume pia. Kupambana kimpira wanao, lakini mambo mengine labda kama zaidi ya mpira hapana. Jinsi walivyosema hapa bonanza likianza kwamba hatuumizani, hatutengenezi chuki. Pia kule mtaani tukicheza nyumbani, twacheza ile ya kujifurahisha tu, hewa kidogo, tutafute hewa na ku keep fit tu. Kwa hivyo wanacheza tu na wengine, haijalishi tumfungwa ngapi, tumfunga ngapi, cha muhimu tumkimbia na tumesweat. Hiyo ndo lengo letu kubwa, na kuhamasisha umma kuhusu athari za mental health na pia mazingara.